Karibu Tuzo Online.
Ni wakati wa draw ya CAF kombe la shirikisho. Mnyama anakwenda kujua ni nani ambaye atakuwa naye kwenye makundi.
Amazing having you. How are you doing? You still remember the celebration? Of course. Of course. Yeah. This
Unamwona hapo semaji Ahmed Ally akiwa ametulia na mratibu wa timu hiyo ya Simba Abbas Ali, wakiwa wanasubiri kuona kile ambacho kitatokea, na huku kafu ndio wanaanza shughuli yenyewe, wakiwa wanawakaribisha wale wahusika ambao wanaenda kuchezesha draw hiyo ya kombe la shirikisho ambayo ndio inaanza hapa kama ambavyo nimekujuza, na msemaji Ahmed Ally akiwa ametulia hapo pamoja na mratibu wa timu hiyo ya Simba.
Do you remember the celebration when he scored against Mexico? Let's do it together. All together. And this one was nominated for the best in 2010. Our second legend is a winner of CHAN and AFCON bronze medalist with Democratic Congo, he led Vita Club to the Champions League and the Confederation Cup final. Won the Confederation Cup with Berkane in 2022 and currently he leads the Sudanese side Al Hilal. He is a mastermind and a true legend of Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Florent Ibenge.
Ni timu gani ambayo unatamani mnyama apangwe nayo? Karibu sana uweze kushuhudia live ni nani ambaye anakwenda kuwa na mnyama. Florent Ibenge ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kuchezesha draw ya kombe la shirikisho ambayo itaamua ni mpinzani gani wa mnyama ambayo wanaenda kukutana kwenye hatua ya makundi.
Hi, Coach. Amazing having you. Well, before we kick the draw, let's have some chat with our legend on the stage.
Na kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya Tanzania tunaenda kushuhudia klabu kutoka Tanzania ikiwa kwenye poti ya kwanza, poti namba 1, ikimaanisha kwamba ni miongoni mwa majanti wale wanne kabisa ambao wanakuwa wa kwanza na wao ndio wanakuwa viongozi wa makundi, kwa maana ya kwamba wanapata faida ya kwanza nyumbani na kumaliza nyumbani kwenye hatua hiyo ya makundi.
Because, well, your first-hand experience with the CAF Inter-Club tournaments, what does significance it makes for the clubs in the continent across all this continent? Yeah, to great team is also here and competing on the US. I volunteer when I first joined presidency, I was always driven by the 2001 success and the country groups and the the continent.
Mnyama ni miongoni mwa timu zile nne za juu kabisa ambazo zipo kwenye kiwango bora ama ni bora zaidi kwa kombe la shirikisho.
And I think it's everything for us really to participate in the continent. And that's the person get tested.
Hao ndio washiriki ambao wapo kwenye draw hii ya kombe la shirikisho. CS Constantine hao wanaweza kuwa ni sehemu ya wale ambao watakutana na mnyama. CS Sfaxien ni moja ya virabu bora sana. Enyimba hao wapo, wapinzani wengine kutoka kule Nigeria, FC Bravo hao, Orapa United, na huku hicho kile ambacho unakiona reaction ya msemaji akiwaona hao wachezaji RS Berkane, na huyo ni mnyama ndiye ambaye miongoni mwa hizo timu ambazo zinasubiriwa sasa kwenda kushuhudia ni nani ambaye wanapangwa naye draw ya CAF kombe la shirikisho. Usma USM Alger msimu uliopita waliishia hatua au ndo mabingwa watetezi Zamalek. Usma msimu uliopita waliishia hatua ya nusu fainali wakitolewa na RS Berkane baada ya mambo kadha wa kadha kutokea hapo.
And now it's time to get down to business, to conduct the draw.
Sasa ni muda wa kwenda kushuhudia draw yule kwa ajili ya kuchengesha chengesha vile vipoti vile, basi ndio anaenda hapo kuianza shughuli yenyewe ili ijulikane mnyama yupo na nani, ataanzia wapi, tarehe ngapi,
I'd like to welcome to the stage the CAF Director of Tournaments and Events, Samson Adamu. How are you? Good luck.
Thank you very much, Hani, and good afternoon, and welcome to the Total Energies CAF Confederations Cup Group Stage Draw.
yote yatajulikana hapo. Ukimtazama hapo semaji yupo serious sana kushuhudia kile ambacho kitaamuliwa hapo kwamba mnyama anakutana na nani kwenye hatua ya makundi, kama ambavyo unamuona Abbas Ali, lakini pia wanasimba wapo hapa, haijalishi wapo kwenye mkao gani, lakini wapo tayari kushuhudia draw hiyo ya Mnyama kujua ni nani wanaenda kucheza naye kwenye hatua ya makundi.
It's always exciting moment for us to reveal the fixtures of the CAF Confederation stage. This stage of the competition is very exciting for us as it brings the most talented African players to be competing for the continental glory. It is what we say where ambition meets opportunity for this competition. We have some familiar faces as well as some fresh new contenders that are eager to make a mark in this year's competition. It is going to be a fascinating and exciting journey We are thrilled to see what lies ahead for the team. So and now, before we go into the draw procedure, let us have a look.
Ball from pot 4 will go to position A4.
Mambo hayo sasa
Procedure will be repeated for the rest of pot 4 teams who will go to B4, C4, and D4.
yakiwa yanaendelea hapo kuona namna ambavyo magrupu yatakuwa grupu A mpaka D kwenye poti 1, 2, 3 mpaka 4.
We still have two teams left in pot 4. The remaining teams shall be drawn into A3 and B3. Moving to pot 3, the first drawn ball will go to position C3, and the second drawn ball will go to D3. The same procedure will be repeated for pot 2 and pot 1. So we can have the finalized teams for the Total Energies CAF Confederation Cup 2024-25.
Presha kanaendelea kupanda panda kwa semaji na mratibu wa Simba pamoja na wanasimba ambao wapo hapa wakiwa wanapiga stori mbili tatu juu ya kile ambacho kinaenda kutokea kuanzia hivi sasa, kwa maana ya draw hiyo ya kafu ikiwa inachezeshwa.
So, Sipiwe, we're going to start with you, but before starting, let us look at our six teams that are in pot number 4. We have Luanda do Sol from Angola. We have FC Bravos from Angola also. We have CS Constantine from Algeria. We have Orapa United from Botswana. We have Black Bulls from Mozambique and Stellenbosch, which you know very well, from South Africa. So we're going to start by picking the first team from pot number 4, which will go to Group A in position A.
Naona poti 1 pale yupo Mnyama, RS Berkane, USM Alger pamoja na Zamalek, bingwa tetezi, na ndio ambao wanaanza kuchezeshwa hapo kujua nani na nani anaenda kwenye poti
So over to you, Sipiwe.
FC Bravos do Maquis.
gani.
FC Bravos do Maquis, debutant competition.
FC Bravo ndio timu ya kwanza kabisa ambayo imeanza hapo kwenye draw hiyo ya CAF.
They are from Eastern Angola and they are the of the Angolan League. They are one of the two Angolan teams competing in the group stage. They will be in Group A in position A2.
Huyo ni Asifiwe Shabalala,
And for Group B, Sipiwe.
mmoja ya nyota ambao wanakubalika sana na Mohamed Hussein Zimbwe, nyota wa kikosi cha Simba.
CD Luanda Sul.
CD Luanda Sul, another team from Angola, the second team from Angola, will be in Group B in position B4.
CD Luanda Sul timu ya pili ambayo hao wanatolewa ili kuona wanaenda kuwekwa kwenye poti nyingine, na wameanza na wale ambao walikuwa renki zao za
Orapa United.
Orapa United, the first team from Botswana to make it out to the group stage.
chini zaidi, wakiwa ndio ambao wanatolewa ili waweze kupata listi kamili sasa ya kuanza kuchezesha hao majayanti huko juu.
They are based in the oil-rich city of Orapa, will be in Group C in position C4. Known as the People's Elephant, they are two-time CAF Champions League winner.
Moja ya miamba kwelikweli Enyimba hiyo.
They are led currently by the former Super Eagles star Arnold Olaniwun, Onyeka himself will be looking to win the Confederation Cup title for the first time.
Draw inaendelea kuchezeshwa ya kujua mnyama anaenda kukutana na nani kwenye hatua ya makundi, na huku stori mbili tatu zinaendelea kwa wasemaji pamoja na mratibu wa klabu ya Simba
They will be in Group B in position B3, joining Black Bulls. Thank you, Sipiwe. And now we move, coach, is that correct? Ok, super comme toujours.
Abasi Ali, wakiwa wanaendelea kushuhudia kile ambacho kinafanyika kwenye draw ya CAF.
Mais avant de tirer les premières équipes, on va juste regarder les quatre équipes que vous allez tirer dans un petit moment. On a ASEC Mimosas de la Côte d'Ivoire, Stade Malien du Mali, Al Masry de l'Égypte et CS Sfaxien. On a deux équipes de Sfaxien. CS Sfaxien from Tunisia will be in Group A. CS Sfaxien, they have two Champions League and they master the Confederation Cup.
Oya mwanangu,
They will be looking to renew the Tunisian history in the competition. Will be in Group A in position A2. Group B, coach.
unasogea sana mbele, tunashindwa kupata picha na sisi.
Stade Malien from Mali to
Sasa wote tuko kwa nyuma. Mnyama yupo na CS Constantine, CS Sfaxien pamoja na FC Bravo.
Group B, position B1.
Hilo ndio kundi la mnyama Simba ambalo ataenda kukutana nalo, ambao ataenda kucheza nao ikiwa ni grupu A. Atakuwa mnyama yeye ndio kiongozi, atakuwa na CS Sfaxien, CS Constantine pamoja na FC Bravo.
They are the 2022-2023 winners. They are Algerian squad, are the first Algerian side to lift the trophy, ending long waiting, and they are back to defending their title after reaching semi-finals in the last season.
Hao ndio wapinzani ambao Simba anaenda kukutana nao kwenye hatua ya makundi.
They will be in Group C in position